Shahada hawajakupea jina eh? Sasa katika Uislamu, mtu kwanza anapoingia katika Uislamu, kitu cha kwanza anatamkishwa shahada, na cha pili pia anapewa jina jipya. Yaani sasa lile jina ambalo ulikuwa unatumia kule tunabadilisha, tunakupatia jina jipya. Sawa. Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri, labda wewe ungependa uitwe nani?
Saidi.
Saidi.
Ulikuwa unaitwa nani kabla hujasilimu?
Philip Wafula.
Philip Wafula. Ulikuwa kwa dhehebu gani?
Eh?
Ulikuwa unaenda kanisa gani?
Ni Apostolic.
Ulikuwa unaenda Apostolic?
Ni Apostolic.
Ah, okay.
Kanisa la mitume.
Sasa kwa hivyo sasa mmechagua jina gani?
Saidi.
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 Mashaallah. Mashaallah, shukran.
Sasa kutokea leo nyinyi wawili ni Waislamu, toka mmeingia katika Uislamu. Sasa ibada yenu ni msikitini, mtawekewa taratibu namna mtakavyofundisha Uislamu, namna ya kusali, namna ya kujua Uislamu na kuelewa vizuri. Kwa hivyo tutaenda pale ofisini, mtapewa utaratibu namna mtakavyosoma na kufanya mambo mengine, si sawa? Sasa katika Uislamu unaona vile tumesali, sisi hatuna mambo mengi, sijui tupige ngoma, sijui tuimbe, tufanye nini. Kama tulivyosali ndivyo mitume walivyosali. Mwangalia Yesu, ukisoma 26:36 Mathayo, akaenda mbele kidogo, tulikuwa pale nyuma, akasonga mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, bimaana akasujudu, kisha maneno yanafuata, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini, kiniepuke, lakini akiwa amesujudu kichwa chake chini. Kwa hivyo hiyo ni ibada ilikuwa ya mitume. Kwa hivyo mtazidi kufundishwa polepole kuweza kuelewa Uislamu. Uislamu ni dini rahisi. Mungu anasema hajaweka ndani ya Uislamu mambo mazito katika dini ya Uislamu. Bi maana Uislamu ukiuelewa ni dini rahisi sana kuliko dini zote. Unapouelewa Uislamu ni dini rahisi kuliko dini yoyote ile duniani ambayo unasikia watu wanasema dini dini, na Uislamu ndio dini ya pekee.
Barakallahu
Hakuna dini nyingine isipokuwa Uislamu. Unaelewa eh? Kwa hivyo sasa Uislamu unajengeka katika nguzo tano. Hizi nguzo tano ndio zimesimamisha dini ya Uislamu. Nguzo ya kwanza ni ile ambayo mmetangulizwa kabla hamjawa Waislamu, yani shahada, kuamini kwamba Mungu ni mmoja na kuamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maanake kinyume cha wengine wanasema Mungu sijui ni watatu ama ni zaidi ya mmoja, unaona, na wanakufuru, wanakataa mtume si Muhammad. Sasa ili kuwa Muislamu sharti kwanza uamini Mungu mmoja na umkubali Muhammad kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili ni hichi ambacho tumefanya, watukima swalati, ni kusimamisha swala. Yaani unaposimamisha swala umesimamisha nguzo ya pili ya nini? Ya Uislamu. Nguzo ya tatu ni hii ambayo unaona watu wakifanya hapa, watu kutia zakati, yani kutoa zaka, yani katika mali zetu tunatoa zaka kwa ajili ya dini. Alafu jambo la nne ni kufunga. Mkiwa makini, jana waliokuwa uwanjani tumefundisha funga sahihi ndani ya maandiko, tukapata kwamba Uislamu tunafunga funga inayoitwa somo. Ukisoma Isaya 58:5, Mungu anauliza, je, kufunga namna hii sio saumu ambayo niliichagua? Ikiwa na maana funga ambayo Mwenyezi Mungu aliichagua kufunga ni saumu. Alafu jambo la mwisho pia, ukiwa pale tumezungumzia kidogo mambo ya hija, yani kwenda kuhiji, lakini hii inakuja kwa mwenye uwezo. Kama hauna uwezo haijuzu, lakini ukiwa na uwezo wa kwenda kuhiji, basi Mwenyezi Mungu anakuambia ukafanya nini? Ukaende ukahiji kule Maka, nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Hizo ndio nguzo tano za Uislamu. Hizo ndio nguzo ambazo zimejenga Uislamu, nguzo tano za Uislamu. Sasa kwa hivyo nyinyi mmeshakuwa Waislamu, madamu ni kutafuta kujua, ili tena mtu asije akawashawishi mkafanya nini, mkatoka katika Uislamu, si sawa? Kwa hivyo sasa tutawapeleka pale mwende mpate vyeti vya kusilimu, pia mpewe taratibu namna mtakavyokuwa Kisoma kwa sababu hapa kuna kipindi cha wale waliosilimu wanafundishwa namna ya kusali, namna ya kujua Uislamu, kama hizo nguzo tano ambazo tumezungumzia, ili kuweza kujua na kuelewa Uislamu, si sawa? Kwa hivyo tutatoka pale
Hii nitoa wasia kidogo.
tuende tu
Alhamdulillah. Sasa nashukuru ndugu zetu kwa kuingia katika Uislamu. Tumekuwa nao katika muhadhara jana, wakaamua kutamka shahada. Leo wenyewe wametafuta msikiti, kwa hivyo inaonyesha wako na imani ya kutaka Uislamu. Kwa hivyo kama tulivyoambiwa, Uislamu inatakana dawa itoke nje, ili wasijue Uislamu wajue wasiweze kulaumu siku ya Kiyama, wasije wakatushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu kwa mnajua haki na mmejifungia naye msikitini. Kwa hivyo ni vizuri tutoe dawa nje kama vile Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya, anaenda masokoni wapi akitangaza Uislamu. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kama Waislamu wote, vile tunaambiwa hii ndio biashara ambayo tunataka tufanye na Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia alladhina amanu wala yadkhulukum wa tijaratan tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum
dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun.
dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mliamini, je, ni kuonyesheni biashara itakayokwenda moto wa Jahannam na kuingiza mahali pa peponi. Inshallah, kwa biashara yenyewe ni kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Baada ya hapo ni kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zetu na nafsi zetu. Sasa sisi tumejitoa kwa nafsi. Kwa hivyo Waislamu ni jukumu letu, jukumu lenu mtuunge kwa mali ili tuweze kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu.
Naam, sawa. Sasa kwa hivyo katika Uislamu misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Vile imeshakuwa Waislamu hatuna kubagua ya kwamba sasa hii msikiti hii ni msikiti hii. Wewe ukisikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, hata kama uko wapi, usione nilisilimu Kakamega mpaka nifike Kakamega ndio ni swali. Hapana. Eh? We popote penye utakuwa dunia hii, Saa za swala ikifika, ukisikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, eh?
Ndugu zako.
We itikia, ukienda penye hiyo sauti inafanya nini? Inatokea. Eh? Ukifika pale ni kwenda pale, simeenda pale, mmetawadha kwanza. Hiyo ndio sheria ya kwanza. Pale mtawadhe, alafu baada ya kutawadha mnafanya nini? Eh? Mnaingia hapa. Hapa watu wote. Mbona kuna wenye wamekaa viti vya mbele vya fahari? Sisi sote kwa Mwenyezi Mungu tuko kitu kimoja, tuko kitu kimoja. Eh? Cheo chako unakiwacha wapi? Nje huko kwa milango ya msikiti huko. Eh? Ukimaliza kuswali unachukua cheo chako unaendelea nao, lakini ukifika pale cheo imeisha. Sote kwa Mwenyezi Mungu tuko nini? Tuko sawa, tuko sawa. Eh? Kwa hivyo mshasilimu sasa hivi mmeshakuwa Waislamu. Jambo la pili, mshikamane na kusali. Eh? Muislamu mtupu kusema tu nimesilimu, alafu sasa wewe ukae uanze kusema mimi nilisilimu, yeye itakufanya ufaulu? Yeye hakuna. Utakuwa umebaki tu na hiyo jina yako Said, na utakuwa umebaki tu na hiyo jina lako Salim. Salim na Said haikupeleki pale popote. Eh? Kitakacho kufanya ufaulu siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu ni kusali. Eh? Ni kusali. Kitakacho kutofautisha na wale makafiri ni kusali.
Kusali.
Ikiwa utakuwa unasali na unasema wewe ni Muislamu, wewe na wale makafiri bado mko kitu kimoja, bado mko kitu kimoja. Sasa ili uwe tofauti na wao, Wewe ikifika saa ya swala fanya nini? Swali, eh? Eh. Na katika swala mtajifundisha mambo mengi, kwa sababu katika swala hapa ndio kuna nini? Kuna elimu, kuna masomo, eh? Uislamu ni dini ambayo kama hujui jambo unauliza. Ukiuliza shekhe, mwalimu, jambo ambalo haujui, hata kuambia wewe uko na maswali ya mapepo wala umeshapagao unaanza kuuliza maswali maswali. Eh? Utauliza swali ili kile ambao hujui upate kufanya nini? Upate kujua. Kwa hivyo tumewakaribisheni katika Uislamu, muwe huru katika Uislamu, eh? Msiwe na wasiwasi katika Uislamu. Uislamu sio dini ya mtu, ni dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, eh? Tukiondoka hapa katika dunia, eh? Mwisho wake tutakutana na nani? Na Mwenyezi Mungu, eh? Kwa hivyo karibuni, tumewakaribisha sana, eh? Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.